Sisi wananchi wa Bukombe tumeungana na ninyi kwa kweli, pamoja na kusherekea, lakini kuwapa shukurani nyingi kwa huduma mnayotupatia. Ni ukweli usiopingika, na wananchi wenzangu mlioko hapa mtakuwa mashahidi kwamba hakuna namna utamkwepa muuguzi katika maisha yako. Hata kama umpendi muuguzi, utakutana naye ukiwa hujitambui, atakupa huduma. Muuguzi ni kama maji, utayahitaji wakati una kiu, utayahitaji wakati unataka kuoga, na wakati utakapolima mazao yako utayahitaji kwa ajili ya mazao yako, na utakapoyakataa kabisa, utakapozimia, watakumwagia maji hayo ili uzinduke. Wengi wetu tulioko hapa na wale wanaotusikiliza, tulivyokuja duniani, mtu wa kwanza kutupokea kwa mikono ya furaha si mama yetu, bali ni wauguzi. Hawa ndio waliowatambulisha sisi kwa mama zetu. Mama alivyozinduka katikati ya maumivu makali ya uchungu wa uzazi, alikutana na muuguzi aliye na tabasamu, akamwambia hongera, umepata mtoto wa kiume huyu hapa. Na sisi wakina baba tulivyokuja baadaye kupokea mtoto tuliyempata, ni kweli tulikutana na mama mwenye furaha aliyesema nimekupatia mtoto, lakini pembeni alikuwepo nesi akiwa shahidi kwamba wewe umezaliwa na mama huyo. Wauguzi wa Bukombe tumesimama hapa kwa heshima kubwa kuwashukuru sana kwa huduma kubwa mnayotupa, na mtambue serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kila aina ya juhudi zake kuhakikisha kwamba inatambua mchango wenu, na mimi kuja hapa leo ni kielelezo kwamba tunatambua mchango wenu, na Mungu awabariki sana. Nimesoma risala yenu, nimesikiliza mashairi yenu, na mshairi amesema, na kwa kweli tungepaswa kurudia kusikiliza lile shairi. Dada yetu ametuambia tena bila kusita kwamba muuguzi ni jicho letu, tegemezi la dunia. Mganga mkuu aliyosimama hapa ametueleza katika utoaji wa huduma kwenye sekta ya afya, 80% inamhitaji muuguzi. Unaweza kuwa na daktari bingwa, unaweza kuwa na neurosurgeon, unaweza kuwa na mtaalamu wa magonjwa ya watoto, wa kina mama na magonjwa mbalimbali, hata wale ambao akili imeyumba kidogo, ukawa na daktari bingwa wa afya ya akili. Daktari huyo hawezi kufanya kazi kama hakuna muuguzi aliye bora. Leo ni siku yenu wauguzi wa Bukombe, na mimi kama mwakilishi wa wananchi wa Bukombe nimesimama kuwashukuru sana kwa huduma mnayotupa. Kwa idadi yenu nyinyi ni wachache, mko 350 ukichukua wa sekta binafsi na wa sekta ya umma, lakini mmetufanya sisi wananchi wa Bukombe 417,000 tupate huduma mikononi mwenu. Tunawashukuru sana, asanteni sana. Sasa mwenyekiti wa chama cha wauguzi Bukombe, umezungumza mambo mengi na mengine mkurugenzi ameyaeleza na mengine mheshimiwa mkuu wa wilaya ameyaeleza. Mimi nataka niwaonyeshe tulikotoka, tulipo na kule tuendako. Mwaka 2015 wilaya yetu ya Bukombe ulikuwa ukipima kwenye maendeleo ya wilaya zote mkoa wa Geita, wale mliokuwepo mtakuwa mashahidi, cheo mmojawapo, wilaya hii ilikuwa ya mwisho. Tulikuwa na zahanati mbili za serikali wilaya nzima, tulikuwa na vituo vya afya viwili wilaya nzima, tena vingine vya zamani. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tumepiga hatua kubwa. Hivi leo ninavyozungumza hapa, tumetoka kuwa na zahanati mbili kwenye wilaya yetu, tunazo zahanati 16 kwenye wilaya yetu. Tumetoka kuwa na vituo vya afya viwili kwenye wilaya yetu, leo tuna vituo vya afya 6 kwenye wilaya yetu. Na wilaya nzima wananchi wa Bukombe wameitikia wito, tunajenga maboma ya zahanati. Tunajenga maboma 20 wilaya nzima ya Bukombe.
Ukienda Imaranguzu, Iliamchere, Busonzo, Butinzya, Bwenda zote mbili, Bwenda ya Katente na Bwenda ya Namonge na maeneo mengine yote tunajenga zahanati mbalimbali. Nia yetu ni kuitikia wito mlioutoa kwenye risala yenu, tusogeze huduma mahali kwa wananchi ili waweze kupata huduma. Nataka niwahakikishieni, serikali inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan inaangalia kwa karibu maslahi yenu, na nyie mmemsikia wakati wa Mei Mosi kule Morogoro, na mimi mbunge wenu nilikuwepo, alisema tunayangalia mambo mengine, hataki kutangaza mambo mengine, mtakutana naye. Ameongeza increment ya kila mwaka kwa wafanyakazi wa umma, mkiwemo na ninyi wauguzi wa Bukombe. Wito wangu kwenu, mahitaji ndugu zangu ni mengi, huduma zinahitajika. Leo ukuaji wa watu kwenye wilaya yetu ya Bukombe unakuwa sana, kwenye zahanati, kwenye shule. Nilikuwa nawachekesha mahali fulani kule Uyombo, tulifanya hesabu tukasema kwamba tukijenga madarasa 8 tutamaliza upungufu. Ile tunamaliza kujenga mpaka tunamaliza, watoto wameshazaliwa wengi, madarasa yakapungua. Hata hizi zahanati bado tunahitaji nyingi, lakini tunahitaji wahudumu wa afya wengi, na ndio maana mmeona serikali ya awamu ya 6 inaendelea kuajiri watumishi wa sekta ya afya ili kuweza kuongeza nguvu kazi ya kusaidia kwenye kutoa huduma kwenye wilaya yetu ya Bukombe.
Kwa majina naitwa Dr. Deogracia Mkapa, mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe.
Kwa jinsi mlivyojitolea kwa siku ya leo, hakika mmeupiga mwingi.
Tulikuwa tunafanya maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani ambayo kwa kawaida huwa yanafanyika kila tarehe 12 Mei, lakini sisi kwa halmashauri ya wilaya tumefanya maadhimisho hayo leo.
Binafsi nimefurahi toka tumeanza asubuhi kwenye kiapo, tumetoa zawadi, tumefanya maandamano mpaka sasa. Ratiba yetu ya leo kwa siku ya mchana nafikiri imeishia hapo. Niwaombe wauguzi wenzangu kwamba tuna vifaa vyetu viko hapa, tunatakiwa virudi hospitali ya wilaya ya Bukombe.
Tunafanya kukumbuka na kuheshimu na kuthamini mchango wa wauguzi katika kutoa huduma kwenye vituo vya afya.
Kwa hiyo tushirikiane, tunayo magari, tuna ambulensi mbili na pia tuna gari la halmashauri, vifaa vyetu viweze kufika hospitali mchana huu.
Wahudumu ni nguzo, wauguzi ni nguzo kwenye kutoa huduma.
Lakini jioni tuna jambo letu kuanzia saa 12 kamili mpaka majogoo, ukumbi wa CCM Ushirombo.
Kama tulivyosema pale, sehemu kubwa ya huduma za afya zinatolewa na muuguzi. Kwa hiyo sisi kama wilaya tunathamini mchango wao na ndio maana tumeshiriki pamoja nao katika kufanya maadhimisho haya.
Niwaombe leo hatulali wala hatupoi.
Kwa namna ya pekee sana tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na mama yetu Dr.
Rosta zetu ziko vizuri, wateja wetu kupata huduma kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Huduma zitaendelea kawaida, mapishi bado yataendelea kutolewa, lakini sisi tuna jambo letu, tutakuwa ukumbi wa CCM.
Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoboresha mazingira ya kutolea huduma.
Tunawakaribisheni nyote, karibu mkiwa mna furaha, mmependeza, basi niwaombe tufanye hivyo, tuhamishe mizigo yetu, lakini wauguzi saa 12 na wale waliotoa kadi tukutane ukumbi wa CCM Ushirombo.
Tunajenga vituo vingi, kuna vitendea kazi vingi kabisa vya kisasa ambavyo hivi vyote vinarahisisha hata huduma zile za kiuguzi. Pamoja na changamoto mbalimbali tulizonazo, kadri miaka inavyosonga tunaona kabisa kuna mabadiliko makubwa katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, kitu ambacho kinaongeza mori kwa wahudumu wetu, hasa wauguzi ambao kwa kiasi kikubwa wanatumia muda mwingi sana kukaa na wagonjwa.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Naitwa Sala Ndaki, ni afisa muuguzi katika hospitali ya wilaya ya Bukombe. Siku ya leo tumeazimisha ni sherehe ya wauguzi duniani ambayo inafanyika kila mwaka. Siku ya leo kwa kweli tumejisikia furaha, tumejisikia amani, pia tumejumuika na wagonjwa, tumewapa zawadi na kuwatia moyo. Siku yetu inafanyika kila tarehe 5 mpaka tarehe 12 ambapo ni maadhimisho ya Mama Florence Nightingale ambaye ni mwanzilishi wa uuguzi duniani. Sisi wauguzi ni jicho la hospitali, ni moyo wa hospitali, maana sisi ndio tunaokaa na wagonjwa kwa muda mrefu. Nilikuwa napenda serikali ituongezee maslahi yetu, pia ituongezee vitendea kazi na vifaa tiba ili tuweze kutoa huduma stahiki kwa wagonjwa wetu. Asante.
Kwa jina naitwa Esther Salehe, natoka Majengoni hapa Ushirombo. Huduma ni nzuri, tumehudumiwa vizuri. Jana nimekuja hapa nikaambiwa, nikawaambia nataka kipimo cha mlango wa kizazi, nikapelekwa huko hospitali. Tulipelekwa na daladala watu wawili, tukapimwa mpaka tukamaliza, tukaona tuko vizuri, hatuna matatizo. Leo nimekuja kupima ukimwi, lakini nimeonekana niko mzima. Sasa sawa kabisa, tuko vizuri hapa Ushirombo, lakini tunahangaika, hela haionekani, tunahangaika, tunafanya kazi hatupati hela. Wazee sisi ni wazee, tunahangaika sana, usione hivi, hela ni ngumu tu. Tatizo sana sana ni hilo, tunaona likiisha hilo watu tukawa tunafanya kazi tunapata mahela, tutafanya nani biashara kubwa. Ndio hilo mimi shida yangu kubwa, likirekebika tu hilo, serikali ikarekebisha, mambo yatakaa sawa.